Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Sasa Heju akawa ameenda kuomba kazi kwenye kampuni ya chairman, na mtoto wa chairman ndiye aliyekuwa anamfanyia interview. Mtoto wa chairman akaanza kuwafokea wale wafanyakazi wake pale, kwa nini mnamkubalia huyu binti apate kazi akati hata high school hajamaliza? Lakini mfanyakazi wake akamwambia kwamba Heju amepita kwenye kila testi tuliyompa ukifananisha na wanafunzi wengine. Yeye hana degree, hana chochote, lakini amefanya bora zaidi kuliko hata wenye degree. So kumbe hapo tunajua kwamba kulikuwa kuna testi mbalimbali kabla ya kuja kwenye interview ya mwisho ambayo ndio hii hapa, na yeye peke yake ndo ameitwa kwenye interview ya mwisho. Jamaa akagoma kumwajiri bwana. Lakini muda huo King San akawa ametokea pale. Kumbuka King San alikuja kwa ajili ya kuipoka kampuni ya babu yake aichukue yeye, na alikuwa anafanya kazi pale kama undercover na alipewa kazi ya usupervisor. Hata chairman mwenyewe alikuwa anamkubali jamaa. Sasa mtoto wake na chairman alikuwa yuko in charge wa project ya muhimu sana pale, lakini amefeli hata kuzifanikisha michoro ile ya designs za ile project mpya ambayo ya muhimu sana ambayo wanaifanya. Na hilo jambo lilikuwa limemkera sana bwana King San. Akatupa karatasi zote za design ambazo jamaa alifanya. Na hiyo ilikuwa ni interview ya kwanza ya Haiju kwa mabosi wakubwa sasa. Sasa ikabidi awe humble sana Haiju. Ikabidi aanze kukusanya zile document pale chini na kuzikabidhi kwa bwana King San. Na macho yao yakakutana bwana. Ghafla wakakumbukana kwa lile lililotokea kule baa ule usiku bwana. King San akasema kwamba hivi wewe mwanamke unajua kwamba bado mabega yangu yananiuma, angia unipige siku ile. Akawaambia wenzake pale kwamba huyu msichana ni gangster. Sasa mtoto wa chairman kwa sababu alikuwa hajampenda Heju pale, akaongea haraka sana kwamba huyo kwanza hajaajiriwa bado hapa. Heju ikabidi aondoke bwana. Na King San akaanza kuangalia CV ya Heju kwa sababu akasema bwana niangalie CV ya ubinti bwana. Anakuwaje na miguvu hivyo gangster afu anakuja kuomba kazi kwenye kampuni yetu. Sasa baada ya jamaa kuangalia CV ya Heju akasema what? Msichana ambaye nimekuwa nikimfikiria usiku na mchana miaka yote 15 ambayo sijamuona, leo nimekuja kumuita gangster na nimemnyima kazi. Oya, Heju aliumia sana, alivunjika moyo baada ya kuikosa ile kazi. Na Chengai hakutaka kabisa kumuona girlfriend wake akiwa ana huzuni kiasi kile. Akamwambia kwamba mimi nitakupeleka kwa baba yangu. Sasa baada ya jamaa kujua Heju ndo huyu Heju ameshakuwa mtu mzima sasa hivi. Kumbuka mzee alikuwa hamtaki kabisa Heju, na mtoto wake alivyomwambia huyu ni Heju baba, unawakumbuka wale walivyokujaga kipindi kile? Baba akainuka na kusepa bwana. Sasa Heju akaanza kumlalamikia Changai kwamba inakuwaje unanileta nyumbani mimi bila kuongea na wazazi wako? Na kwa nini una date na mwanamke bila kuwashirikisha wazazi wako kama watampenda? Baba mtu akatoka na kwenda nje huku akitokwa na machozi. Amesubiri kwa miaka mingi sana kijana wake awe na mafanikio, na sasa anashangaa kijana wake yuko na Heju baada tu ya kijana wake kufanikiwa. Akaanza kuwaza kwamba yamkini ile siri ambayo nimeitunza kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 na kitu, inakwenda kujulikana sasa. Na akasema kwamba kama itatokea hivyo, maana yake nguvu zangu zote, effort zangu zote za kumsomesha kijana wangu zitakuwa zimeishia pasipojulikana. Na kitu cha muhimu zaidi ni kwamba mke wa chairman anataka kumuolesha Inhwa, yani binti yake, amuoleshe kwa Changhai mtoto wake bwana pale housekeeper. Akarudi kule ndani na kumvuta mkono mtoto wake, haijua asijue ni nini kinachoendelea pale. Akawa anawafuata na kuendelea ku apologize, kusema baba, ninaomba unisamehe, mimi ndio mwenye makosa. Housekeeper akamwambia Heju, toka mbele ya uso wangu, ondoka haraka iwezekanavyo, sitaki kukuona wewe, shetani mkubwa. Heju alishangaa sana. Huyu baba miaka 15 imepita mimi na yeye hatujaonana, inakuwaje akanichukia mimi kiasi hiki sana? Nilijua angefurahi kwamba Heju umekuja tena, lakini yeye ananichukia. Kusema kweli, Heju aliumia sana, akakimbia akaondoka pale. Lakini usiku ule Changai na baba yake wakawa wamekaa pamoja bwana, na baba amekasirika kwelikweli, yani alikuwa hachezi na yoyote yani. Akamwambia, mwanangu, ninakupa option hizi mbili, unisikilize kwa makini. Ya kwanza, uendelee na mahusiano yako na huyo Heju, lakini mimi najiua na kufa nisiwepo kwenye maisha yako. Jambo la pili, umuoe Inha, kwa sababu familia yake inataka wewe umuoe Inha. Oya, Changai aliumia sana baada ya kusikia yale maneno mazito kutoka kwa baba yake mzazi bro. Imagine mzazi wako anataka afe kwa sababu tu ya wewe kuwa na demu fulani hivi. Heju naye alihuzunika sana, lakini kumbuka Heju amezoea kuumia bro. Alikuwa na moyo mgumu sana wa chuma ubinti rafiki yangu. Akaamua kuondoka pale na kwenda kwa mama yake, kwenda kumsaidia mama yake kuendelea kuuza vile vitu ambavyo alikuwa anauza pale. Sasa pale bwana, kaka yake yule, yani yule ndugu yake yule wa kiume, akawa amekuja na marafiki zake wahuni wahuni pale kwa ajili ya kula bure kwa mama yao pale. Sasa jamaa alivyomuona Heju akajua kabisa hapa kimeharibika hiki. Akaenda kumletea dharau Heju nini? Anaongea kwa dharau pale. Heju hakuongea chochote bwana. Akakaa zake kimya tu. Walivyomaliza zao kula wanaanza kuinuka kuondoka. Heju akawafuata na kuambia leteni pesa. Hamwezi mkala bure hapa bro. Akamwambia hicho chakula mlichokula ni kingi sana, mtakilipa. Kaka yake akasema mimi ndo nimewaalika bro, mbona unaleta maneno Heju vipi? Akanamwambia mimi umewalika kwa nani? Watatoa pesa. Kumbuka mtaji wa hii biashara yeye Heju ndiye aliotafuta bro, kumpa mama yake ili aendeshe aka biashara angalau waweze kukula hapa na pale yani. Yeye akikosa kitu chochote huko anakwenda kuhangaika. Sasa Heju hakutaka kusikiliza wale wapuzi. Sasa mmoja wa marafiki zake na kaka yake Heju akaamua kutoa hela tu bwana, mambo yasiwe mengi. Sasa kaka mtu alikasirika sana. Alivyorudi nyumbani jioni akamfuata Heju akiwa na hasira na kumwambia kwamba umeniaibisha mbele za marafiki zangu. Akamvuta nywele ili amtie adabu Heju. Lengo lake ampige Heju. Bro, hakujua kwamba anacheza na moto. Moto wa kifuu bro. Moto wa kifuu uzimi ule. Alimtuliza kimya na kumtia chini ya ulinzi kudadadeki. Oya, Heju hakuwa mtu wa kawaida ambaye unaweza ukamchokonoa chokonoa naye akachokonoleka. Sasa mama alivyotokea pale, akaja kuja kumsaidia mtoto wake na kuanza kummind Heju. Akasema kwa nini wewe umekuwa ukimtesa kaka yako kisaikolojia kila siku? Hakuna siku ambayo umemwacha akiwa huru kabisa. Angalia leo sasa umeamua kumpiga kabisa. Heju akasema mama sikiliza, mimi ninataka ndugu zangu wawe responsible. Haya ni maisha. Huyu na huyu ni mwanaume. Mwanaume unakuwa mjinga mjinga hivyo, utafanikiwa lini? Wenzake wote wa umri wake wamefanikiwa, yeye tu yupo yupo haelewi chochote. Kama hawezi kupata pesa hakuna shida, lakini asitumie hela ambazo tunazitafuta hapa nyumbani kwa ajili yake na marafiki zake. Na hizo hizo hela ndio nazo kupati na nini, anatuacha sisi hatuna kitu. Nakumbuka tunalipa kodi hapa. Oya, Haiju alielezea sana, lakini mama mtu sasa akawa bado yuko upande wa mtoto wake. Akamwambia unamdharau we, unamdharau mwanangu, atafanikiwa tu kwa sababu mimi ninamsupport. Sasa kaka mtu baada ya kupata nguvu ya mama akajifanya naye anapata viasila, akapiga teke kile kimeza kilikopo pale chini na vitu vyote vikamwagika bwana. Mdogo mtu naye akaamua kuingilia kati pale na kusema kwamba hebu acheni kugombana. Mnasema kila siku nisome, lakini sasa nyie nitasomaje mimi mkiwa mnagombana? Mnamkumbuka huyo mdogo mtu aliyekuja hapo ndio yule ambaye alikuwa kichanga kipindi kile, ambaye Heju ndiye aliyemzalisha mama yake. Muda huo Heju alikuwa amechoshwa sana nayo mambo na amechoshwa na mambo mengine. Akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake, akakaa na kuanza kuangalia picha ya baba yake na kusema, baba, kwa nini uliamua kuondoka mapema? Angalia mambo ambayo yanaendelea kwenye familia yetu, angalia maisha tunayoyaishi, haya mambo yataisha lini baba? Lakini mdogo wake naye yule anayemfuatia, yule wa kike yule, achana yule mdogo kabisa, akawa ameingia pale na kuanza kumkumbatia dada yake na kumwambia kwamba usilie dada yangu, na mimi nitapambana nisome kwa juhudi na bidii ili niweze kukusaidia. Ninajua kile ambacho kinakuumiza dada yangu. Heju akajifuta machozi kama kawaida yake, akaamua kukaza na kwenda kumsaidia mama yake kule kutengeneza chakula. Lakini mama yake alivyomuona Heju, Heju akajikuta machozi yanamtoka tu tena. Mama yake alikuwa hajui hata kumweza kumtuliza mtoto wake ambaye amekuwa msaada mkubwa kwenye familia. Sasa asubuhi ilipofika, Heju akaamua kujituliza na kurudi kwenye hali yake ya kawaida, na akawa amejiandaa kwa ajili ya siku ambayo itakuwa busy sana. Kuna mwanaume akawa amekuja pale kujiintroduce kwamba yeye ni secretary wa jamaa, yani manager anayesimamia shipyard. Akamwambia Heju kwamba nifuate kwa sababu meneja anataka kuonana na wewe. Wakawa wamefika kule kwenye mayati yale very luxurious, yani maboti yale ya kitajiri, yani very luxury. Lakini kumbe bwana Kingson alikuwa ndiye ameandaa hicho kikao baada ya kumrecognize Heju, baada ya kushika ile CV yake siku ile. Mwanzoni jamaa hakujitambulisha kwamba yeye ni nani, akawa ameamua kutumia ile interview aliyofanyiwa siku ile ili kama ndo excuse ya yeye kuwa karibu na nani, na binti yetu bwana, na kuanza kufind out kwamba hivi wewe ulishakuwa na crush wakati binti mdogo kipindi hiko. Sasa Heju akashangaa, huyu meneja anakuaje ananiuliza mambo ya ajabu hivi mimi? Heju akasema ndio, nishawahi kuwa na crush na mtu alikuwa anaitwa bwana King San. Nilikuwa nampenda sana kale kajamaa. Oh yeah. King San alivyosikia hivyo alifurahi sana bwana. Akasema kwamba Heju kumbe alikuwa ananipenda. Sasa akamuuliza tena kwamba Kwani wewe sasa hivi una boyfriend? Bwana we. Heju akajizungumzishia mwenyewe kwamba hata kama sina, huyu anataka nini? Akaona kabisa huyu jamaa analeta upuuzi hapa. Akachukua ile wine ilikuwa mezani na kumwagia usoni. Alafu akatoka. King San akamkimbilia pale na kumshika mkono. Heju akamtia bonge la teke bwana, na jamaa akaangukia baharini pale. Sasa ile muda ule ameondoka, hajafika hata mbali, Heju akapigiwa simu bwana kwamba oya, inabidi uje tena kwenye interview, na hiyo interview utaifanyia kule shipyard. Na akawa amegundua kwamba mtu anayetakiwa kumfanyia interview ndio yule mwamba aliyempiga na kumdumbukiza kwenye maji. Oya, akawaza, huyu jamaa kumbe ilikuwa ni kweli interview, kweli atanipa kazi huyu jamaa. Akakimbia kwenda kumuomba msamaha. Sasa alipofika pale akashangaa kumuona jamaa hajui kumbe kuogelea bwana, na jamaa alikuwa anapiga kelele anaomba msaada. Heju akarukia kwenye maji na kumsaidia King San bwana. Na muda huo King San akawa amejifanya kwamba amezimia bwana, akaa tikisiki kabisa pale. Heju bro alichanganyikiwa vibaya mno. Aliogopa sana kwa sababu what if jamaa amekufa? What if jamaa amezimia na ndio itakiwa nifanyie interview, mimi ndo nimemdumbukiza kwenye maji. Hii kazi ninayo kweli? Akaanza kumpa CPR, ile mdomo kwa mdomo, huduma ya kwanza tunaita. Anaweka mdomoni kwake, anampuliza afu anampiga CPR. Sasa li jamaa bwana likafungua jicho moja na kumchungulia Heju kwa sababu lilikuwa anataka tena lipigwe chumu nyingine, kwa sababu alivyokuwa anampuliza mdomoni vile akawa amefurahia bwana. Sasa Heju alivyoona tena jamaa bado response yoyote, akafanya tena mouth to mouth, yani ile mdomo kwa mdomo tena. Jamaa akaamka bwana. Na muda huo King San bwana akamwita Haiju jina lake la utani akati mdogo kipindi kile. Hilo jambo lilimsurprise sana sana. Hawa wawili wamekuwa separated kwa miaka 15 na sasa finally wamekuja kukutana tena bwana, wakiwa watu wazima sasa. Muda huo King San akaamua kuongea ukweli wake kwamba yeye ni nani ili aweze kumsaidia Haiju kupata kazi kwenye shipyard, na kumwambia kwamba endelea kuwa brave, endelea kuwa na hekima na uwezo na akili kama ambazo umekuwa nazo ili uweze kufanikiwa kwenye ndoto zako. Lakini muda huo pia King San alikuwa anataka kujua sana Haiju alikuwa na crush na nani akati wadogo bwana. Sasa Haiju kwa sababu alikuwa wanacheza cheza pale, akachukua kijiko na kumtandika nacho kichwani, akamwambia wewe usiote hata kidogo, sio wewe, nilikuwa sina crush na wewe. Akati alishamwambia muda ule, lakini King San alikuwa anataka kuconfirm tena, si unajua tena. Oya, King San amemsaidia Haiju kupata kazi kwa sababu ile shipyard ilikuwa mbali kutoka nyumbani kwao. Changai sasa akaamua kumchukua ili waende pamoja kutafuta sehemu ya kupanga bwana. Sasa kwa bahati mbaya mwenye nyumba alikuwa ni bwana Yang Wu, mtu ambaye binti yetu hajamuona kwa miaka 15. Mnamkumbuka huyu jamaa, si ndio? Huyu jamaa ndiye aliyemsaidia na kumpa chakula last time binti akiwa mdogo, na kwao mambo yamebana sana. Na sasa hivi jamaa amefanikiwa kujiendeleza na amekuwa mwendesha mashtaka na yeye. Alifurahi sana kumuona Haiju. Akamwambia nitaondoa kodi yote kwenye maisha yako ili uweze kuishi kwa amani na furaha kabisa hapa nyumbani kwangu. Lakini muda huo sasa mke wa chairman, dada yake, akawa ameingia pale ndani. Akamkuta mume wake amekuwa ana furaha sana na anaongea na huyu binti mbele yake, na huyu binti wa mbele yake naye ana furaha sana. Oya, huyu mama akapata wivu bwana. Akasema, hey, huyu naye ni nani tena? Ushaniletea mwanamke mwingine? Yang Wu akasema hapana mke wangu, huyu ni Haiju. Alikuwepo kipindi kile akati mdogo kabisa akiwa na miaka 10, 11. Sasa mkewe na huyu jamaa, sijui alikuwa mke wake, sijui alikuwa ni demu wake, bado hajamuoa na nini, akaona aibu pale. Kumbuka nikuelezee hapa ili uelewe vizuri. Huyu mwanamke na mama yake Haiju ni mtu na dada yake, ambaye mama yake Haiju ndo yule mke wa chairman. Hajuani na Haiju, na huyu dada pia hajui kwamba Haiju ni mtoto wa dada yake, na yeye sasa ndiye girlfriend wa bwana huyu hapa mwamba huyu. Sasa Haiju akawa ameanza kazi kwenye ile kampuni na ilikuwa ni kazi ya ndoto yake bro. Sasa huyu dada yake na mama yake Haiju alikuwa na usingizi usingizi baada ya usiku mrefu aliotumia kwa bwana Yongwoo. Yongwoo alimwaga sana mayonnaise, alimimina kweli kweli. Sasa akaamua kwenda kupiga usingizi kidogo kwa dada yake kule, yani mama yake Haiju. Na alipofika kule akamwambia dada yake kwamba Haiju ameanza kufanya kazi kule kwenye ile kampuni, yani kampuni ya mumewe leo. Hilo jambo lilimshtua sana mke wa chairman, yani mama yake Haiju. Na yule housekeeper naye alikuwepo eneo lile lile, alishtuka kusikia hiyo habari, akaanza kuogopa bwana. Na mke wa chairman amekuwa akimtafuta Haiju kwa miaka 15.
Na sasa amepata habari kuhusu mwanaye. Aliondoka haraka na kwenda kule kwenye kampuni kule. Alipofika tu pale akauliza wafanyakazi wengine kwamba Haiju yuko wapi? Akaambiwa kwamba Haiju yuko washroom anajisafisha kidogo. Yule mama akaenda moja kwa moja mpaka kule chooni na Haiju alikuwepo pale anaosha mikono yake. Muda huo alivyomuona tu bi mkubwa akawa ameona lile kovu la mgongoni kwa Haiju. Alishtuka sana. Akasema moyoni, sasa huyu ni mwanangu. Na lile kovu likali linamkumbusha sasa mambo yaliyotokea miaka ile, miaka sijui 20 na ngapi kipindi kile. Na hilo lilikuwa ni kovu lile lile la binti yake. Mama amemuona binti yake, lakini hakutaka kuconfirm moja kwa moja kwamba Haiju alikuwa ni mtoto wake aliyeambiwa kwamba amefariki kipindi kile. Sasa ili aweze kupata ukweli, akaamua kuondoka na kwenda nyumbani kwa mama yake na Haiju ili akapewe ukweli wote. Sasa housekeeper alikuwa anaogopa kwamba mke wa chairman atajua ukweli kuhusu Haiju na kwamba Haiju ni mtoto wake. Sasa akaamua kuomba ruhusa kwamba ninaenda kuonana na rafiki yangu ambaye sijaonana naye muda mrefu sana. Basi kwa sababu huyu rafiki yake kwenda kumtembelea alikuwa ni kile kijiji cha kina Haiju, basi akaenda naye. Sasa upande wa pili, bwana chairman akawa amepewa taarifa na mwanae Inhwa kwamba mama yake ameenda pale ofisini kwa ajili ya kumtafuta Haiju. Oya, chairman akaogopa sana kwamba yamkini mke wake atajua kuhusu Haiju na atajua mambo mabaya aliyoyafanya miaka ile. Basi akaamua kumpigia simu housekeeper na kumwambia kwamba muda huu, yani mwaka huu, unatakiwa udili na hili jambo liishe, otherwise na kupoteza wewe. Umekuwa ukinizungusha na hili jambo kwa miaka yote hiyo. Sasa huu ndo mwisho wake. Hakikisha mke wangu anaacha kulifuatilia hili jambo. Sasa bwana housekeeper alikuwa anajua nini cha kufanya. Yeye alikuwa anaogopa zaidi hata ya chairman kwa sababu hili jambo lilikuwa linagusa maisha yake moja kwa moja. Sasa mke wa chairman akawa ameenda kukutana na mama yake Haiju. Sasa akatoa zile nguo zile na kumuonyesha, yani zile nguo za njano zile. Mama yake na Haiju alivyozichukua zile nguo akasema, ah, ni miaka mingi sana bwana, mimi sikumbuki chochote kuhusu hizi nguo. Akamrushia zile nguo. Lakini pia mama yake wa damu wa Haiju sasa, yani mke wa chairman, akatoa picha ya Haiju akiwa mdogo kabisa. Sasa mama alivyoona ile picha alichanganyikiwa kwanza, lakini akaamua kukaza bwana. Akaamua kumfukuza mama yake Haiju pale, yani mke wa chairman, akamwambia ondoka nyumbani kwangu. Haiju ni mtoto wangu na mimi nimemzaa mimi mwenyewe. Sasa wewe unachotaka ni nini hapa? Lakini huyu mama alikuwa na wasiwasi sana, kwa sababu alikuwa anasema mbona Haiju mume wangu alisema ni mtoto wake wa nje, alizaa na mwanamke mwingine, inakuwaje huyu mama anamfuatilia kwamba mume wangu alizaa na huyu mwanamke? Sasa kwa sababu hiyo akawa anashindwa kumwambia mke wa chairman kwamba Haiju ni mtoto wake. Sasa mke wa chairman alilia sana, na alivyorudi nyumbani akajua kabisa kwamba mtoto wake ni kweli alifariki. Sasa chairman alivyorudi nyumbani akamuonyesha mkewe file, na ile file ikaonyesha blood type ya Haiju, yani grupu la damu la Haiju. Kulingana na hayo majibu ikaonyesha kabisa kwamba Haiju sio mtoto wake. Sasa mke wa chairman akawa amekubali kwamba mtoto wake ni kweli alifariki, na akaamua kwenda baharini na kuzichoma nguo zile za mtoto wake na vitu vyote vya mtoto wake ambavyo ameshawahi kuwa navyo, akaamua kuvichoma moto, na aliamua kukubaliana na hali halisi, yani akaamua ku give up in short. Akasema bora niendelee tu kuwajali watoto wa mume wangu, kwa sababu hawa watoto hawa wakina Inha sio watoto wake wa kuwazaa yeye, walikuwa ni watoto wa mumewe, yani huyu ambaye alikuwa shemeji yake. Sasa upande wa pili, mama yake Haiju, mama yake wa kambo yule roho mbaya, baada ya kujua kwamba Haiju ni mtoto wa yule mama, ikawa imekuja kichwani mwake kwamba yule Haiju ni mtoto wa yule mama, akaanza kuumia na yeye kama ambavyo mumewe aliumia kwamba Haiju ameishi na sisi maisha ya shida kiasi hiki, akati familia yake ni matajiri kiasi kile. Akaanza kulia bwana. Haiju akatoka na kwenda kumkumbatia mama yake. Sasa je, mama yake Haiju ataamua kwenda kuongea ukweli kwa mke wa chairman kwamba Haiju ni mtoto wake, au ataendelea kusimamia msimamo wake kwamba Haiju alimzaa mwenyewe? Basi kama unataka kujua nini kilichoendelea baada ya hapo, usiache kuangalia episode inayofuata. Lakini ninakuomba ulike video hii bila kusahau kusubscribe kwenye channel yetu. Tafadhali ninaomba msubscribe. Nimekuwa nikisisitiza kwamba 80% ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Lakini mkisubscribe mnatupa nguvu sisi ya kuendelea kufanya kazi, yani mimi pamoja na timu yangu. Au vipi?